La polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Ramadhani Tembo Mwakilasa, huyo ana miaka 28, na Mariam Charles Mwashambwa ana miaka 28, wote wakazi wa Teku Viwandani jijini Mbeya kwa tuhuma za mauaji ya mtoto anaitwa Chiloi Ramadhani ana miaka 4 kwa kumpiga kwa fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake.
Ehe. Tembo. Ndio.
Sasa akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Sakap Benjamin Kuzaga ameeleza kuwa mnamo tarehe 25 majira ya saa 2 usiku mwezi huu ndipo wanandoa hao walimwadhibu mtoto huyo kwa kushirikiana hadi kumsababishia kifo chake. Sasa pamoja na kueleza hayo, amewataka wakazi na walezi kuishi vizuri na watoto wao ili matukio haya yasitokee.
Mjomba.
Nimeona sababu iliyotajwa pale, wanasema ameisaidia
Alikuwa amejinani, amesaidia. Sasa unajisaidiaje sisi kwenye nguo? Yaani sio amejisaidia ile kwa utaratibu maalum.
miaka 4.
Amejisaidia pasipo kufuata utaratibu wao. Huu ni mtoto wa baba, sio?
Baba ndo mtoto wake, mama ni wa kambo.
Ndio mtoto wake, mama ni wa kambo. Mjomba, kuna siku niliwahi kuzungumza hapa kuhusiana na adhabu tunazowapa watoto wetu. Na kama unakumbuka nilisema kitu kimoja kwamba sasa hivi tuangalie sana wakati tunawaadhibu watoto wetu, ile dunia ya kizamani sio dunia ya kisasa. Yaani sio ya kileo kabisa. Yaani ukikumbuka zamani, wewe angalia adhabu ambazo tulikuwa tunapewa sisi zamani mjomba. Yaani kipigo kile unaweza kupigwa kipigo kile mpaka mwenyewe ukasema, "Hey, huyu mzee ananipenda kweli au sio mzee wangu huyo?" Sio la vizuri.
Jamani.
Lakini ifike sehemu wazazi tuangalie adhabu, na wakati mwingine inaweza ikawa bahati mbaya, sio la mjomba, katika kuadhibu ile hivyo.
Kuna bahati mbaya, kuna bahati mbaya.
Lakini cha msingi na kikubwa tuangalie adhabu ambazo watu tunazitoa mjomba.
Kuna bahati mbaya.
Yaani mimi nimesema pengine kuna tukio fulani, achana na hili. Mimi nimetoka kwenye hilo. Kuna lile moja unakumbuka, baadaye mzazi wake akasema bwana, ilikuwa ni adhabu ya kawaida, hakuwa amekusudia tukio. Kuna moja tukio kama unakumbuka. Lakini chonde chonde kwenye adhabu mjomba, angalia. Unapiga mtoto mpaka rafiki yangu piga kipigo yani mpaka haya, sababu nini?
Amejisaidia kwenye nguo.
Aliiba shilingi 500.
Aliiba 500.
Si unakumbuka kuna yule aliiba 200 sijui. Alafu kuna yule mwingine alidokoa maharage sijui nini.
Nimeona story baadhi ya watu wanawafahamu hao wakizungumza huko mitandaoni huko.
Wanajua kabisa.
Wanajua baadhi ya watu wanawafahamu na wanamfahamu mpaka mama wa huyu mtoto kwa sababu alizaa naye ni mtu mwingine na yuko mbali, kwa mtoto huyu anaenda tu mara moja kusalimia kwa baba, anakaa muda afu anarudi,
Kwa hapa anarudi. Kwa hiyo anakaa kwa baba kabisa.
kwa mujibu wa hayo maelezo. Yaani kwamba oga anaenda anakaa muda fulani afu anarudi kwa mama.
Kwa mama hivi.
Hapa ni kama anaenda kutembelea baba, anakaa kwa muda kidogo.
Yaani anakaa kidogo kwa baba. Sasa hapo anaibuka mengi hapo mjomba kwenye hizo. Hapo ndo hapo anaibuka wakati mwingine sio mnaachana vibaya. Mchana hivi na mtoto anamwacha nani?
Sasa vibaya kwa wachana vibaya.
Yaani anaibuka mengi hapo, lazima tukubaliane.
Wamechana vibaya, mruhusu mtoto akasalimie baba.
Yaani unajua kwamba ile wakati mwingine ndoa hizi bwana zinasababisha mambo mengi.
Naona kwenye mitandao kule kipita pita unakutana na akimposti mtoto na kila kitu yani.
Nimesikia wengine nimeona mwenyewe alikuwa anampenda sana mtoto wake na nini.
Anapenda mtoto wake sana.
Wengine wanasema kwamba oh bwana, inawezekana ikawa watu wengine wanatumia sigara bwege.
Mimi sigara bwege sitaki kusingizia mambo ya ajabu kama haya.
Yaani wengine sasa wanasema hivyo kwamba pengine inawezekana ikawa kwenye kichaka yani.
Ni jambo baya, lakini pia tusijifiche sehemu. Yaani mimi napenda kuweka vitu real kwamba jamani, ulichokifanya hiki ni kitu cha ajabu. Unaona sana unakwenda jela. Yaani ikithibitika hiyo unakwenda jela.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Yaani mimi ninachosema mimi mjomba, yani kwenye matukio kama haya ndio anakuja kuibuka mengi.
Umeua.
Utakuja kusikia pengine, oh bwana, huyu mama alikuwa mama wa kambo ndo maana. Yaani si unaelewa? Kwa hiyo ikishatokea vitu kama hivi. Lakini cha msingi na cha uungwana kabisa, tuangalie adhabu ambazo tunawapatia watoto wetu. Inawezekana kawa mtoto amekosea kwenye kuadhibu pale, tusipitilize. Kuna namna, unajua, na mimi huwa mimi ni muungwana sana katika kuamini kumfundisha mtoto kwa mazungumzo. Mimi yani kuliko kupiga piga ile na nini, wakati mwingine mimi naona mtoto anaweza kuwa sugu ama asikuelewe kabisa.
Kuliko fimbo.
Lakini ukiwa na utaratibu Mtoto amekosea, njoo tuzungumze hapa. Ehe, vipi bwana, umeona hii sasa umekosea.
Kuna sehemu ya kupiga, lakini lazima pia utambue kwamba
Hii tunafanya hivi hivi. Sasa hiyo nimesema mtazamo wangu mimi.
unapiga kwa mazingira gani, jamani, fimbo au kwa kosa gani?
Mimi kupiga siamini kwenye kupiga. Yaani hizi fimbo na nini? Kuna wengine ndo pale wanapiga mpaka wapitiza na wanaingia kwenye ukatili.
Ndo huu sasa, sababu kupiga pia inaleta hasira, baadaye unakuja ushajiona kama ni mtu mzima mwenzako, anza kushusha kipigo kweli kweli,
So umeona sasa? Mimi nakumbuka kuna mmoja mzee alikuwa akipiga na wewe ukiingilia na wewe unachanganywa mule mule kwenye ile hiyo mbezi hiyo.
unachanganya, inakuwa vita
Watu wameenda akasema hapana. Inabidi tumripoti.
italeta maafa.
Akaripotiwa, aliporipotiwa kwanza akachukuliwa kidogo, akakaa kama siku 3 hivi. Kaa kule hivyo toka tukaona yaani majirani azungumze majirani baada ya hapo.
Sasa hapa nimeona kwenye mitandao wengi, hapa kwenye mitandao nimeona mjadala mwingi umehamia kwa mama wa kambo.
So, si ndio nimekwambia?
Mama kwa nini sasa wewe ungeza kama mama ndo utetee, lakini kwa sababu wewe ni wa kambo, wewe uliamua kutulia zako ukashirikiana naye, wewe ulikuwa una uchungu wote.
Kwambia. Yaani hapo utetezi yataibuka mengi.
Unajua nyumbani pia tunakubaliana kwamba kuna wakati sisi wa baba tunaamua tumekasirika kidogo, kwa mtoto nataka kumshushia kisago, mama ndio mkombozi pale.
Ndio.
Ah, baba nani mwache kwanza, mwache kwanza.
Yani bwana mwache kwanza mwache. Tena kama ukiwa wakambo.
Sasa kuta mama naye anashirikiana tena, anachukua fimbo na kuongezea nyingine.
Jomba nakwambiaje tena ukiwa wakambo ili isione, yani kwa mimi ninachokiamini kwa sisi ambao tumepita kwenye mikono hiyo, ili mama huyu asionekane anakutesa. Yani yeye ndo anakuwa namba 1 kwenye kutetea. Sisi tumepita kwenye hizo.
La mama ukishirikiana tu maana yake ndio wote mnakuwa mpo.
Na kama ndio baba ni wakambo, unakuta mama na mwazibu mwanae, mara nyingi nilizoshuhudia mimi, utaona baba ndo anakuwa namba 1 kumtetea isionekane. Si unaelewa vizuri kwamba yeye ni miongoni mwa, utasikia mwache bwana, huyu mwache mwanangu, hata kama sio mwanae.
Naelewa. Haya, tuachie jeshi la polisi wamalize uchunguzi wao.
Na tutasikia pia.
Baadaye mahakamani kesi ikienda unaweza kusikia baadaye ni kuua bila kukusudia.
Ewa.
Kwenye sheria kuna mambo mengi sana.
Unakumbuka tulitazama pia kwenye lenzi
Kwenye sheria kuna vitu vingi sana vya kutazama. Kwa hiyo msihukumu moja kwa moja.
kwamba